Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, kwa kweli wiki hii yote Haiti imeweza kuwa katika vyombo vya habari nchini Kenya. Hii ni kutokana na ushirikiano ambao Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na taifa la Haiti waliweza kuweka makubaliano, kwani hali inayoendelea Haiti ni hali ya kusikitisha, kwani vita siku baada ya siku vinazidi kujiri, huku idadi kubwa ya wananchi wa Haiti wakizidi kupoteza maisha yao katika vita ambavyo idadi kubwa ya wakazi wa Haiti wameweza kuamini kwamba ni kupigania uhuru katika taifa hilo. Ila mtazamaji, habari ya hivi sasa ni habari ya taharuki zaidi kutokana na habari jinsi ambavyo zimeweza kuchapishwa na kenyans.co.ke. Ila mtazamaji, kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, hivi sasa katika taifa la Haiti, kwa kweli waziri mkuu aliyekuwa na Mheshimiwa Rais William Ruto nchini Kenya kuweka mkataba wa kupeleka maafisa wa polisi katika taifa hilo, leo hii ameweza kuzuiwa katika uwanja wa ndege huku akilazimika kushuka katika taifa jirani kutokana na hali tata ambayo inazidi kushuhudiwa katika taifa hilo. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi kuhusiana na makubaliano ya Mheshimiwa Rais William Ruto na waziri mkuu wa taifa la Haiti? Je, maafisa hao wa polisi wapo katika njia sahihi? Ningependa kukonfirmisha maoni yako katika sehemu ya comment section. Na pia ningependa uweze kusubscribe kwa channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.